Unaniambia ati ni deliverance, unaniambia ni mama kanisa. Kwa hivyo kwako kanisa imekuja kwa nyumba.
Tulikuwa bado tumemaliza deliverance, sasa kuna vizile vitu tulikuwa tunapanga. Sana wewe umekuja sijui mara nimeoa, mara sijui niko na nini, mara sijui ni nini.
Sa kanisa. Mnafanyia mipango ya nyumba. Kwani hiyo kanisa yenu haina ofisi?
Sasa wewe umekuja tuongee.
Maana ya ofisi ya kanisa ni gani? Maana ya ofisi ya kanisa ni gani?
Kwa pastor pia ni kama ofisi, ni kama hospitali, ni kama police station. Hakuna wakati ile specific ya kuwezi.
Kwa pastor na hiyo polisi na hiyo ofisi na hiyo kila kitu inakujanga mama kanisa. Hakuna mama mwingine anaweza kuja ama mbaba mwingine anaweza kuja. Ni lazima mama kanisa akuje tu.
Sasa hiyo kitu sasa ukipiga kelele mama.
Babe, hadi saa hiyo mjaacha kelele.
Sio kupiga kelele. Hatuwezi acha.
Na yeye ni nini sasa?
Hatuwezi acha juu
Mbona si nimekuacha kwa
Huku ni kwangu
sijaona jibu.
nyumba?
mnanisumbua, hata sipati usingizi, mmepiga kelele sana.
Sio kupata usingizi na haja nijibu swali yangu. Ananiambia huyu mama ni kanisa, ananiambia huyu wewe ndio unasema ni wewe ni bibi yake.
Hebu
Ameniambia ni
Mimi ni bibi yake,
nyamazeni.
mama kanisa.
Hebu nyamazeni.
mimi ni bibi yake.
Ameniambia wewe ni mama kanisa. Kwa hivyo hata wewe huna maana.
Hebu nyamazeni kitu ya kwanza.
Ati sina maana, mimi huku ni kwangu.
Huna maana. Ameniambia wewe ni mama kanisa sio bibi yako.
Sasa wewe unataka kujua ufanye nini?
Nataka anijibu. Hata wewe unafaa ujibu kama wewe ni bibi, juu wewe ndio unasema wewe ni bibi na yeye anasema wewe ni mama kanisa. Nataka aongee.
Mimi ni bibi yake, na kama mama kanisa anafaa kukaa kwa
Wewe ongea. Ongea vizuri sana. Utuambie wewe ni nani?
Hebu nyamazeni, hebu
kanisa.
Huyu ni nani?
nyamazeni tafadhali.
Yeye anasema ni bibi na wewe unamsema ni mama kanisa.
Mami, nyamaza,
Huyu ni nani?
Huyu ni bwanangu.
nyamaza tu.
Sikunyamaza. Wewe ndio unasema ni bwana.
Hebu nyamaza kidogo mama.
Yeye anasema wewe ni mama kanisa.
Hebu rudi pande. Hebu rudi pande.
Wewe.
Hapana, huyu ni
Wewe ni nani?
Hebu kuja. Hebu kuja pande.
wangu, huku ni kwangu.
Wewe ni nani?
Hebu kuja pande na nyamaza. Hapana mama.
Hebu ongea na mdomo wako utuambie huyu ni nani?
Hebu nyamaza kidogo.
Mimi ni bibi yake.
Niambie. Wewe ndio unasema wewe ni bibi. Yeye anasema wewe ni mama kanisa.
Wewe umekuja hapa,
Hapana, mama kanisa anakaanga kwa
Sijui wewe mama kanisa, wewe deliverance.
mama, wewe umekuja hapa tuongee maneno ambazo tulikuwa tunafaa kuongea.
kanisa.
Sasa wewe umekuja hapa mara ni kelele, mara ni nini.
Alafu sasa mama kanisa amekujia wapi? Ni swali nataka hujanijibu swali, nataka unijibu swali.
Sasa hii nayo imetoka wapi? Hii maneno ingine mingi.
Huyu anasema yeye ni bibi, wewe unasema ni mama kanisa.
Huku ni kwangu.
Sasa jibu ni gani?
Huku ni kwangu.
Huku ndio kwa mama kanisa, huyu ndiye baba kanisa. Wewe ni mama kanisa, baba kanisa ni huyu.
Huyu ni pastor. Huyu ni pastor.
Mimi ni pastor, yes, nasikatai. Ile kitu iko
Simtafutie baba kanisa basi.
Anitafutie wa nini?
nimekwambia ni kuna zile mipango zilikuwa zinaendelea.
Na mnapanganga na baba kanisa.
Sasa wewe umekuja, si unge relax.
Sio kurelax.
Sarah, kidogo ambia.
Nataka wewe uniambie kitu moja. Nataka uniambie kitu moja. Yeye anasema wewe ni bibi na wewe unaniambia wewe ni mama kanisa.
Na kwani mama wewe unatetea msichana wako arudi ama unataka aje?
Nataka kujua swali, hata sitaki arudi.
Hebu kwanza
Na kama una
Nataka nijue swali.
ungejua
Nataka nijue huyu amepanga nini.
ati amepanga nini? Kuhusu nini?
Nataka muulize hiyo maswali. Juu hata wewe huna bahati.
sasa.
Yeye anasema wewe mnenya mdomo yake wewe ni mama kanisa na wewe ndio unasema wewe ni bibi. Kwa
Sasa
Si
hivyo pia
mama kidogo.
kama yeye ni pastor, mimi ni mama kanisa na mimi ni bibi yake.
wewe mko laini moja na msichana wangu.
Hapana.
Usione wewe uko wa maana sana. Venye msichana wangu amefanywa ndio pia wewe utafanywa.
Yes, mami. Mama kidogo, kidogo tu, kidogo tu na utulie.
Mimi siwezi fanywa.
Na uache kuwaka, wacha kuwaka na wewe unyamaze.
Sio kutulia, sio kutulia.
Please. Nyamazeni.
Na kama ni kuokoka uokoke vizuri.
Nyamazeni, ni mimi naongea. Si hapa ni kwangu.
Ongea haraka.
Hapa ni kwangu.
Ongea haraka. Ni kwako na ujiheshimu.
Ile kitu iko, ufai kusema hiyo maneno unasema we mama.
Kusema gani?
Wewe ni mama na mimi nakupea heshima.
Unanipea heshima?
Na ile kitu iko ni eti haufai kurusha maneno hivyo, nasikia unarusha maneno. Ile kitu iko mnakoseana pia heshima, mnarushiana maneno.
Wewe ndio unafanya.
But sasa ile kitu iko, sikiza kidogo.
Wewe ndio unafanya hiyo maneno ifike hapo. Haingekuwa imefika hapo.
Nisikize tu kidogo. Nisikize kidogo. Ile kitu iko hapa ni eti msichana wako yeye mwenyewe alifanya makosa. Na ile makosa alifanya,
Ukaona mama kanisa akuje kwa nyumba yako.
mimi mwenyewe nikaamua ama mimi mwenyewe nikapanga kwanza maombi, deliverance, sikiza kwanza.
Kuleta mama kanisa.
Deliverance nikimuombea na we mwenyewe umekuja hapa, sikiza, tunaomba na mama kanisa.
Kwa nyumba. Mnamuombea na mama kanisa. Aha.
We mwenyewe umekuja hapa.
Mama kanisa mwenye amebadilika saa hii amekuwa bibi.
Sasa shida yako ni mimi ama ni msichana wako?
Mama kanisa mwenye amebadilika saa hii, wewe ni mama kanisa, yeye ni bibi. Sasa nitaamini nani?
Sasa ni mimi naongea.
Ongea.
Mimi ni bibi wa huku.
Wanawake hakuna wanawake wakipata mahali kuna pesa, hakuna ama mahali kumekaa vizuri, wanatakanga kujipendezesha. So kama yeye anajipendezesha, mimi ile kitu
Kwa hivyo pia yeye anajipendezesha.
He, ati nini?
najua.
Hebu ongea kitu mzuri.
Pia yeye ako kwa hiyo njia.
Hebu hapana, hapana, hebu rudia vile umesema.
Nyamaza, nyamaza baby, nyamaza baby. Hebu baby nyamaza kidogo.
Ati nini?
Ah, wewe tulia.
Hapana, siwezi tulia, kwanza ongea vile umeongea.
Please. Hebu tulia kidogo.
Kwa hivyo mimi unataka kumaanisha nimefuata pesa.
Ongea ukweli. Ongea ukweli.
Nyamaza kidogo tu.
Na kwa nini ulinikatia ukijua uko na bibi?
Kidogo. Wacha kurusha maneno. Pia wewe jua
Hapana, sinyamazi.
Sio kurusha maneno, tunataka kujua ukweli. Hapa hakuna kurusha maneno.
Sinyamazi.
nyamaza, nyamaza, nyamaza tu please.
Sinyamazi.
Please nyamaza.
Hebu ambia huyu kwanza mimi ni bibi yako, nataka umwambie sahi aende akijua.
Ash. Nyamaza. Sawa, sawa basi, na wewe unyamaze.
Sema sasa.
Tanyamaza.
Sema.
Tanyamaza.
Ongea ukweli.
Tukubaliane.
Ongea ukweli pia mimi nataka kujua.
Tukubaliane, utanyamaza.
Na uongee vile unaongea.
Na uongee haraka.
Sawa basi, na usiongee. Ile kitu iko ni hapa, Ngetie.
Eh.
Msichana wako ni yeye mwenye makosa. Yeye alitoka.
Makosa gani? Ukaona mama kanisa akuje kwako.
Wewe umekuja tuongee maneno ya mama wako. Achana mama kanisa hata kidogo.
Nimeongea kuhusu mama kanisa ndio nimempata kwa msichana wangu.
Huku si kwa msichana wako, huku ni kwangu sasa.
Ndio naongea, ndio nauliza.
Nyamaza kidogo.
Ndio nauliza.
Msichana wako hapa ni kwangu.
Na nasikatai.
Na juu yeye mwenyewe aliamua kuenda, mimi nataka kukaa na maisha yangu kwanza kidogo nitulie, sio na mama kanisa, kwanza nitulize mafikira yangu.
Na mama kanisa. Na unatulizwa na mama kanisa.
Si ni mimi napea moyo wake utulivu kwanza atulie.
Unatulizwa na mama kanisa?
Kwanza kidogo.
Wewe hata hujielewi. Wewe hata venye unaonekana hujielewi.
Hebu nyamaza kwanza. Hebu nyamaza mami.
Hata hujui nini unataka na hujui nini hutaki wewe.
Ajielewi kwa nini? Huyu ni wangu, huyu.
Hujielewi. Wewe kitu yenye ilikuwa kwa ndani yako kitambo imeshatoka.
Sasa mam, acha nikwambie. Wacha nikwambie mam, kidogo sasa. Kama unataka kujua ukweli wa mambo sasa na kinagaubaga.
Ongea ukweli, tungekuwa tumeshamaliza hii maneno.
Sasa mama wawe hapa sio kwake. Kama unataka nikwambie hivyo.
Ungeniambia hivyo kitambo. Ungeniambia hivyo kitambo.
Na
Mama wawe hapa sio kwake sasa.
Lakini wacha nikwambie, umemwacha na amerudi kwangu na mimi sitamfukuza. Lakini siku ya mwisho ama siku ikiendelea utakuja kumtafuta kama unapiga magoti.
Mam.
Mambo yake Mungu atailaanisha, atamtafuta, atamtafuta.
amtafutia kwa nini? Si ako na bibi, mimi niko huku.
Wewe umeambiwa umefuata
Amtafutia nini?
Nyamaza, nyamaza,
pesa. Wewe
Mimi
nyamaza kidogo.
umefuata pesa.
sifuati pesa.
Na utakuja kujua hii ni chui.
Hebu nyamazeni kidogo.
Hii ni chui imevaa ngozi ya
Na kama
Hebu nyamaza, hebu
huyu ni
kondoo, wewe huyu utakuja kujua.
nyamaza, hebu nyamaza.
pasta, huyu ni
Na huyu atakuja
Hebu nyamaza kidogo.
pasta, namjua vizuri sana.
kutafuta msichana wangu siku moja kama unalia machozi.
Aish, mam.
Na hiyo wakati hutampata.
Mam kidogo.
Wacha nikwambie Mama Sarah, mimi nimemaliza na huyu.
Kidogo tu. Kidogo tu.
Atakuja kutafuta mtoto wangu na hatampata. Juu Mungu ataenda kumbariki.
Na sasa hatakuja kumtafuta.
Hebu enda kwanza kwa
Na ile shule alikuwa anataka kwenda, nitampeleka shule, nitamlelea mtoto.
Si tuko na yeye.
Lakini dakika ya mwisho Mama Sarah utakuja kujua, atakuja kutafuta huyo msichana wangu na hatampata. Na hiyo imeisha hivyo.
Please, please mom.
Lakini kama mzazi hawezi wacha kupiga kifua kwa ajili
Mama nikwambie.
Sio kupiga kifua.
hatujui kesho wataongea namna gani na bwana yake.
Si amesema huyu, si amesema huku sio kwa msichana wangu tena.
Na sasa
Si amesema hivyo ukisikia?
Unajua
Siwezi mlazimisha
mambo ya mama wawe
Hebu
akae na mtoto wangu.
hamfai kuwa mnaongelelea hapa.
nyamaza, hebu nyamaza. Hebu nyamaza kwanza.
Mnafaa kwenda
Siwezi
Hebu nyamaza kwanza
kuongelelea nje.
mbebeleza akae na msichana wangu.
wewe.
Hata kama ni wewe mama, huwezi bebelezea mtu msichana wako.
Hebu nyamaza. Hebu enda hapo kwanza. Please.
Msichana wangu nitakaa na yeye, lakini mwisho siku ya dakika ya mwisho utakuja kumtafuta.
Mami. Tafadhali, tafadhali.
unajua mama, mapenzi ya watu wawili hatufai kuingililia.
Lakini ameongea na mdomo yake, hamtaki.
Ameongea lakini hujui kesho.
Hamtaki, mimi niko sasa.
Ameongea amesema hamtaki. Na mimi hawezi mkataa na mimi nimkatae.
Hebu kidogo tu.
Mtoto wangu atakaa kwangu na nitamuendelea kumlea na nimlelee mtoto.
Yes. Ye mwenyewe makosa ni yake.
Lakini siku moja utakuja kulia.
Aliye kwa nini?
Utakuja kulia.
Mi niko.
Mtalia na yeye.
Siwezi, hatuwezi lia, tutaishi na furaha.
Mtalia na yeye.
Hebu tulia,
Mtalia na yeye.
Furaha kabisa.
nyamazeni kwanza. Hebu nyamazeni kidogo. Mimi naongea. Si hapa ni kwangu.
Si umesema umejibu.
Hapa ni kwangu.
Umenijibu swali yenye nilikuwa nataka unijibu. Sasa sitaki uongee tena.
Hapa ni kwangu na ni mimi nafaa kusema venye kutakaa.
Unaongea nini? Masara tuende. Mama Sarah tuende, hiyo maneno imeisha.
Hapa ni mimi nafaa kusema venye kutakaa na hapa ni kwangu.
Si umesema penye kutakaa?
So sasa ile kitu hapa ni kwangu.
Umesema sio kwa msichana wangu. Sasa sitaki kujua penye kutakaa tena.
Hapa ni kwangu mami. Na mimi kama boma ni yangu na kwangu, ni mimi nafaa kupanga program na ni mimi nafaa kumanage.
Na umeshapanga.
Sasa kama msichana wako mwenyewe alishindwa na alinikosea adabu akafanya zile mambo alifanya, mi mwenyewe
Umeshapanga. Na mimi nimekwambia msichana wangu ako kwako, kwangu. Na sikulazimishi ukae na yeye. Lakini ukae ukijua hii ni maneno ya msasi. Utakuja kumtafuta siku moja. Na Mama Sarah hiyo imefika mwisho na sitaki kuongea hii maneno tena.
Amtafutie nini?
Hebu tuende.
Siku anataka uende na hasira. Hebu tukaeni chini, huyu ndiye atatuelezea mwelekeo.
Ametuelezea hataki msichana wangu. Tunausikiza nini tena?
Unajua hasira inasemaga mambo mingi.
Hapana, amesema
Hasira
We, dada Sara.
hataki msichana wangu.
ni hasara.
Na venye amekata mtoto wako, mtoto wake amemkataa.
Dada Sara. Ulikuwa umemleta akuje atetee msichana wake arudi ama?
Sio kumtetea.
hebu nyamazeni, hebu nyamazeni kwanza.
Huku ni kwangu, hata
Jibu yenye nilikuwa nataka.
Sasa
mnafaa
Jibu yenye nilikuwa nataka
mnaleta furugu.
kutoka muende.
kusikia nimesikia.
Sasa mnaleta furugu ambayo haileti njia.
Na siwezi mbembeleza kae na msichana wangu.
Hii furugu yenye mnaleta haileti njia.
Na sasa si alimtupa. Kwanza tokeni kwangu.
Ni kuharibu mnaharibu, ni amtengenezi hata kidogo.
Hakuna njia tunataka. Umenijibu swali hutaki msichana wangu.
Mami umekuja, mami ulikuwa umekuja.
Na ndio nasema Mama Sarah, hebu tutoke twende. Nikajue mfenye mtoto wangu atakaa na venye mtoto wake nitamlea.
Wewe mami ulikuwa umekuja ujue ya kwamba venye msichana wako alifanya.
Kwanza tokeni, mnatusumbua huku.
Hiyo ndio ile kitu ulikuwa unakuja.
Nimeshasikia, sitaki kusikia maneno ingine. Kama umesema maneno ya mwisho humtaki, hiyo imetosha.
Sasa mi mwenyewe ndio maana sasa alikuwa ameleta hata mtoto.
Hiyo imetosha. Na sitaki uongee tena kuhusu msichana wangu. Wewe kaa na mama kanisa, lakini siku ya mwisho utakuja kulia. Mama Sarah twende.
Mi sitalia mami.
Mimi sioni uamuzi ukiwa peke yako ikiwa mzuri. Si ako na baba yake, si ako na ndugu na nini na niko zake. Hufai kuamua hiyo uamuzi mnaamua hapa na huyu kijana wako ati mnaamua.
Unajua venye ameamua, hata tukikaa chini hiyo ndio ataamua.
Mi nimesema hivi. Yes, mama wae alitoka na hapa mi nikakwambia vizuri, hapa ni kwangu.
Venye ameamua hata amesema hamtaki, amesema hamtaki na hivyo imefika mwisho.
Hapa ni kwangu. Na sasa juu hapa ni kwangu.
Hata tukiita kijiji mzima atasema hamtaki.
Kuna haja gani ya kuita kijiji? Fenye amesema amtaki imetosha. Wacha akae na mama kanisa.
Mimi sijasema simtaki. Mimi hakuna mahali nimesema simtaki.
Hamtaki msichana wako aende akiendanga.
Msichana wangu ako sawa akiwa kwao.
Ile kitu iko hapa, we mami umekuja kuharibu tu maneno. Mi si hizi vitu zenye mnaleta mi sielewi. Sasa we nimekwambia boma ni yangu.
Ni wewe umeleta ama ni mimi nimeleta?
Ni wewe umekuja.
Sikatai boma ni yako, lakini hukai kama mwenye boma.
Sasa wewe umekuja na umekuja kupiga kelele mami.
Hukai kama mwenye boma. We mwenyewe unaharibu boma na mikono yako mwenyewe.
Sasa mimi
Hata wewe unakaa tu mwanamke mwenye anaharibu boma yeye mwenyewe.
hata mimi ile kitu najua.
Lakini hebu nisikize kidogo.
Wewe ni wewe unaharibu boma.
Mbona unashinda ukimwa
Wacha kumuita babe. Amesema wewe ni mama kanisa sio babe. Kwani hujashika?
huyu ni
Amesema wewe ni mama kanisa tafadhali. Pia wewe huna bahati.
Hapana.
Hebu nyamaza, hebu
Mimi niko na bahati.
Sinyamazi.
nyamazeni. Hebu nyamazeni.
Unawapembeleza kwa nini ungekusha watoa nje?
Hebu nyamaza wewe kwanza. Hebu tulia kidogo tu.
Hapana, sinyamazi. Hata wewe utanielezea kama unataka mama wawe
Si mami.
Wewe mama kanisa, wewe mama
arudi, uniambie.
Hebu nyamaza kidogo.
kanisa nyamaza pia wewe.
Uniambie, sinyamazi.
Wewe sio bibi, wewe ni mama
Hebu nyamaza.
Mimi ni bibi mwenye huku, mimi ni wa huku, mimi ni
kanisa. Wewe mama kanisa na sitaki kuita.
Hebu tulia mami.
mwenyewe huku.
Hebu tulia.
Hata hiyo kanisa haina bahati kama wewe ndiye mama kanisa wa hiyo kanisa.
Hebu tulia kidogo.
Kwa nini?
Utaharibu hiyo kanisa yote tafadhali.
Hebu tulia kidogo. Hebu nyamaza.
Hebu enda ukuje hiyo kanisa siku moja uone.
Itaisha. Hiyo kanisa haikai.
Yes, isha.
Mnaweza nyamaza mnisikize.
Itaisha kama wewe ndiye kanisa na huyu ndiye mhubiri. Hiyo kanisa hakuna.
Sasa mnaweza nyamaza.
Hiyo
Hebu
Hiyo kanisa iko
kanisa hakuna.
angalia miaka yako.
hivi.
Hiyo
Hebu angalia miaka yako
Kanisa
kanisa hakuna tafadhali.
wewe. Hebu angalia miaka. Hebu angalia tu Chris.
kwanza kama anaangalia miaka angekuja, angekugojea na uko ama akuite.
Anigojea na huko kwani ngojea na huko kwa barabara tupelekane na wewe wapi?
Na sasa we kama msichana wako alifukuzwa, si hata we
Hebu kidogo.
Nilikuwa nataka kujua amefukuzwa kwa nini, kukuja napata mama kanisa.
uende. Hata
Hiyo kanisa nataka kujua iko wapi. Kama huyu ndiye pastor na wewe ndiye mama kanisa, hiyo kanisa hakuna.
Hebu mami
Hiyo kanisa
ufai kukuja
tulia.
hakuna.
kwa kijana mwenye
Tulia.
Unafaa
Hebu
alikuwa ameoa msichana
mhubiri
nyamaza kidogo mami.
wako.
mpaka matendo yako ikuwe ya
Hebu
Unafaa
mhubiri wewe.
nyamaza kidogo.
kumgoja akuje kwako.
Nyamaza kidogo tu. Nyamaza, nyamaza tu.
Ninyamaze kidogo haji.
Unaweza nyamaza?
Tutashida hapa tukiongelelea kitu moja.
Nakwambia tu kidogo unyamaze ili uweze.
Nimenyamaza basi, ongea.
Yes, we mwenyewe unatetea msichana wako. Yes, ungekuja na yeye ili tuweze hii shida uwezi itatua.
Kwa hivyo wewe unataka mama wawe arudi.
Hebu nyamaza.
Akuja kufanya nini?
Hakuna mahali nimesema arudi.
Si umesema angekuja na yeye?
Si mama anataka kujua ile kitu imekosaniwa.
Hata hafai kuja kujua, anakuja kujua nini?
Sikiza. Anataka kujua.
Si ulisema wewe una haja na mama wawe?
Ungekuja na yeye, ama sasa unakuja kumtetea kitu ambaye haujui.
Nataka kujua kwa nini mtoto wangu amefukuzwa kama mbwa. Hata kama alikuwa anamkataa ungemleta mahali ulimtoa. Yeye ndiye alikuja kwangu ama ni wewe ulimkujia kwangu?
Unakuja ambayo kitu haujui.
Sio ni wewe ulimkujia.
Si ni alijileta kwake.
Yeye mwenyewe ndiye alimkujia tafadhali.
Hakuna kitu kama hiyo, ni alijileta.
Yeye alikudanganya hajamkujia, amekudanganya.
Sasa
Wewe ndiye umejileta. Wewe ndiye umejileta mama kanisa. Mama kanisa wewe ndiye umejileta.
mimi nimelipiwa dawari yote na
Msichana wangu alimkujia mpaka kwa nyumba.
Hebu kidogo.
mnanisumbua, mtatoka kwangu nyinyi.
Hebu nyamaza kidogo.
Dada Sarah,
Nimenyamaza, ongea.
Hebu kidogo, hebu kidogo
mnanisumbua na huyu mama mwenzako.
Na dada Sarah nakwambia mimi masaa imeenda, wacha tuende.
tu, please.
Mnanisumbua.
Kidogo.
Mnanisumbua
Wewe mama.
Juu sitaki kujibiana na huyu msichana.
dada Sarah. Hebu tokeni.
Huyu ni msichana wangu na sitaki kujibiana na yeye.
Hebu sasa wewe unafukuza wageni.
Na sasa juu nimejua msichana wangu amefukuzwa, mama kanisa amekuja kwa boma ya binie.
Wageni wa aina gani? Ama ni wageni? Ama ni wageni?
Amekuja kwa boma ya msichana wangu, acha tuwaachie boma wakae.
Ndio maana walikuja mkakaa nje hukuambiwa waingie kwa nyumba.
Nyamaza pia wewe. Nyamaza pia wewe.
Hapana.
Yes, sio lazima kila mtu akikuja aingie kwa nyumba. Na sio lazima kila mtu akikuja afanye nini.
Na sasa staki wageni mimi, watoke.
Eish. Kwani dunia inaendanga aje?
Inaenda hivyo venye unataka.
Sasa we mwenyewe
Tokeni.
Dunia wewe ndio umefanya iende hivyo.
mama, we mwenyewe umeleta kelele.
Hata huku watu wanashindwa, kwani huku ni klabu iko.
Mimi nilikuwa nimetuliza fikira zangu. Mimi mwenyewe nilikuwa
Kelele mingi.
Kilabu iko na wana wakorino.
nimekaa salama.
Kilabu na iko na watu wako na viremba kwa vichwa.
Simu umeleta hizi drama zote. Kama ungekaa kwako kungekuwa na
Afadhali mkae hivyo viremba mkae hivyo.
We mwenyewe umeleta drama.
kelele.
Ni wewe.
Sijaleta drama, mimi nataka nilikuwa natukuja unijibu tu swali moja.
Wewe ungekuja kama ungekuwa unataka kujua hizo vitu zote, na ndio maana
Hauna simu ungempigia kujibu.
Na wewe kama huko unataka nikuje, ungekuja kwangu uniletee msichana wangu.
na ndio maana na ndio maana
Ungekuja hata wewe sio mwerefu.
Hapana,
Ungekuja tu
wewe mwenyewe.
hata wewe ungempigia simu.
uniletee msichana, angekuja aniletee msichana,
Hebu nyamaza, hebu songa kidogo.
Ungempigia simu.
mimi singekuja kujua kama kuna mama kanisa.
Hebu songea kidogo.
Angeleta msichana kwangu singekuja kujua kama kuna mama kanisa.
Hebu songea kidogo. Nyamaza, nyamaza kiasi.
Kwa hivyo yeye ndiye amefanya nikuje nijue kuna mama kanisa kwa boma ya msichana wangu.
Ile kitu iko hapa. Ile kitu iko hapa ni eti tulia kidogo.
Huku si kwake, huku ni kwangu. Acha kusema ni kwa mama we.
Hebu nyamaza kidogo.
Huku ni kwangu.
Wewe pia wewe mamu hukufanya heshima. Ungekuja na mzee ile kitu iko.
Nikuja na mzee kwa nini tulikuletea msichana?
Tutatue hizo hauwezi kuja wewe mwenyewe ati uweze kutatua shida za msichana wako.
Nilikuwa nataka kukuja kujua jibu swali moja.
Kwa hivyo wewe unataka mama wawe.
Hebu nyamaza.
Mbona unasema babake akuje huku? Mnatatua shida gani?
Si ni wao wanataka kujua shida ya msichana wao. Wangekuja wewe
Wewe unataka kujua?
Babake
mwenyewe.
Wewe hufai kuhusika kwa
akuje.
Hebu tulia, hebu tulia kiasi.
hiyo nini? Unafaa kuambiwa watoke. Saa hii waambie watoke.
Siwezi wafukuza.
Oh, nimekujua hata wewe.
Sarah, Sarah please. Hii kitu iko hapa, mimi hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Wewe mwenyewe ungefaa kuja hapa.
Umechanganyikiwa. Wacha tufanye hivi mama Sarah, hii maneno imeisha.
Wewe mwenyewe umefanya kosa kukuja hapa.
Na ndio maana nakwambia uwafukuze.
Na tumekaa hapa sana. Wacha tutoke tuende. Wacha mama kanisa akae kwa boma. Mimi nimeamini kukaa na msichana wangu.
Tokeni dada Sarah, mnatusubua haki.
Hebu tuende. Twende.
Tokeni. Mnasumbua. Kuja hapa niwafungulie.
Bali asante kusumbua. Unisubiria kwa nini ndio unisubiria nini?
Dada Sarah, hata wewe si utufuate mwenzako.
Sarah.
We, Viewers, kimeumana.
Sarah, hii ni kazi gani sasa? Hii ni kazi gani, Sarah?
Najua hii mambo itasuluhishwa. Wazee wakiingilia mahali lazima ikamilike. Na mama wawe, najua bwanake ni kukasirika, amekasirika, atakuja kukubali arudi. Let's meet. Thank you, viewers.